Ladies and gentlemen, hi. Karibu niwapashe, niwapakulie, niwachanganulie, niwaelezee yale ambayo yametendeka. Mimi ni Mr. Eagle Ezra, ni kope lako sikio. Naibu Rais Kithure Kindiki pamoja na mbunge wa Kikuyu ambaye vilevile ni kiongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa Mr. Kimani Ichungwah wameweza kujipata kwenye shida baada ya viongozi wa bunge pamoja na maseneta kutoka eneo la Mlima Kenya kuweza kuwashambulia kutokana na tamko ambalo waliweza kulitoa siku ya Jumatano tarehe 27 Agasti mwaka 2025 kuwa wanaunga wazo la Rais William Ruto kuondoa, kunyofoa na kuseparate Kiambu County kutoka kwa eneo la Mlima Kenya. Yaani wanaunga mkono wazo la Rais William Ruto aweze kuondoa kaunti ya Kiambu kutoka kuwa mojawapo ya eneo kutoka eneo la Mlima Kenya. Yaani in short, Kiambu County iweze kujisimamia. Mr. Kimani Ichungwah mfano aliweza kuyatoa madai hayo wakishirikiana na Kithure Kindiki baada ya Rais William ama siku ambayo ama kwenye kikao ambacho Rais William Ruto aliweza kupatana na wananchi pamoja na viongozi wa kaunti ya Kiambu siku ya Jumatano upande wa ikulu kuu ya Nairobi. Mfano, Kimani Ichungwah aliweza kusema kwamba eneo la Mlima Kenya ama eneo la kaunti ama kaunti ya Kiambu imekuwa ikichukuliwa kwamba ipo ndani ya Mlima Kenya, ili hali milima ambayo wanaiona ni milima ya Ngong Hills pamoja na milima ya Kilimambogo upande wa Machakos. Kwa hivyo Ichungwah akaweza kuomba eneo hilo liweze kujisimamia lenyewe, na Bwana Kindiki akaweza kuunga mkono hoja hiyo. Yaani for the first time Mlima Kenya iko na naibu rais ambaye hawezi akaitetea. Anaona kabisa eneo lake linazamishwa, na yeye anasema kwamba Ruto zamisha eneo la Mlima Kenya kabisa. Ruto zika eneo la Mlima Kenya kabisa. Sasa maneno hayo ya naibu rais Kithure Kindiki kuunga mkono Rais Ruto kuondoa Kiambu kutoka eneo la Mlima Kenya, Kiambu iweze kujisimamia, pamoja na maneno ya Kimani Ichungwah yameweza kufanya viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya kuweza kuwashambulia vibaya sana. Wameweza kuwasomea vibaya sana.
People of Kiambu, hawa unaona hapa are just a small representation of the greater Kiambu. Your Excellency, vile wabunge ambao unafanya kazi na wao walikuambia juzi, we have been christened the people of Mount Kenya. Lakini hawa watu wa Kiambu, ile milima wanaona ni Ngong Hills na Kilimambogo, na wamesema wao they are a region by themselves. Kiambu ni region mzima ikiwa peke yake. Kana tiguo?
Mimi nakubaliana na wale wanasema Kiambu inatoshana kiregion yenyewe. Niguo kana tiguo? Si Kiambu ni fire jameni? Ni fire si fire? Ni fire si fire?
Mfano, tunaanza na aliyekuwa waziri wa biashara, waziri wa utumishi wa umma, oh yes, na pamoja mshauri wa Rais William Ruto wa kiuchumi Bwana Moses Kuria, aliyekuwa mbunge wa Gatundu South Constituency kipindi kimoja. Bwana Moses Kuria aliweza kutupilia mbali madai hayo ya hao viongozi kusema kwamba Mlima Kenya iweze kujitenga na Kiambu ama Kiambu County iweze kujitenga na Mlima Kenya, Kiambu iweze kujisimamia yenyewe.
Katika ujumbe ambao Kuria aliweza kuutoa kwenye mitandao ya kijamii, anaeleza kwamba kaunti ya Kiambu iliweza kuteseka kipindi cha utawala wake Jomo Kenyatta, kipindi ambapo kulikuweko na kikosi ambacho kilikuwa kinajiita Kiambu Mafia, kwamba wao ndio walikuwa wakubwa. So kulingana na Kuria akasema kwamba kipindi cha Jomo Kenyatta eneo la Kiambu County liliweza kuteseka kutokana na kwamba Kiambu ilikuwa imeanza kujifanya kwamba wao ndio wako popular, wao ndio kusema Kitu ambacho kiliweza kufanya Jomo Kenyatta akaweza kutenga eneo la Kiambu licha kwamba alikuwa anatoka eneo la Kiambu. Akasema kwamba hataki maneno kama hayo yaweze kujirudia sasa hivi tena. Kuria aliweza kutilia shauku kwa sababu akisema ama aliweza kutilia shauku kwa kile ambacho anasema kwamba yale maneno ya Kiambu Mafia ya kipindi cha Jomo Kenyatta yameanza kurudi, kwa sababu aliweza kusema hivi na kuweza kukemea kitendo hicho cha viongozi kuunga mkono Kiambu iweze kujitengea ama iweze kujitenga. Now there is a new Kiambu Mafia which is claiming that Kiambu will not be in the Mount Kenya region. Let me state categorically that Kiambu will always be part of Mount Kenya and not an isolated Mount Kenya, but one that will be a proud part and a parcel of our wonderful nation. Unasikia? Huyo ni Kuria na ambaye anasema kwamba Kiambu haiwezi kanyofolewa, haiwezi kaondolewa kutoka kwa kaunti ambazo zinaunda na kujumuisha eneo la Mlima Kenya. Kiambu itasalia kuwa ndani ya Mlima Kenya. Kwa hivyo akaweza kukemea matamshi ya naibu rais Kithure Kindiki pamoja na Kimani Ichungwah. Bwana Kuria akaendelea kusema kwamba eneo hilo la Mlima Kenya 2027 litamuunga mgombea urais mkono, mgombea urais mmoja mkono. Yaani Kuria anasema kwamba eneo la Mlima Kenya kwa sauti moja litasimama na halitaweza kugawanyika na liweze kuunga kiongozi mmoja mkono. Kulingana na Bwana Moses Kuria aliweza kueleza kwamba eneo hilo la Mlima Kenya sasa imefika kipindi mahala ambapo hawataki cheo chama ama hawataki mgombea urais au mgombea ambaye ni msaidizi watakayegombea kiti cha urais. So wamesema kwamba wao hawataki running mate, hawataki deputy running mate, watakuwa wanaunga mkono yule ambaye atakuwa anagombea, yule ambaye eneo la Mlima Kenya limeweza kuamua. Nikiweza kumnukuu Bwana Moses Kuria aliweza kusema kwamba and for avoidance of doubt that Mount Kenya will pit all their 6 million votes in one basket in 2027. They will do so unconditionally without demanding the presidency, the running mate, or the prime cabinet secretary. It is now clear that some of these positions have the same value as a recycled toilet paper. So let's relax and chew popcorn for another 92 weeks, Kuria akaweza kusema. So amesema yeye amekubali kwamba sasa eneo la Mlima Kenya alitaweza kumtoa presidential candidate ama hawataweza kutoa running mate yeyote, ila watachagua maybe wamuunge Matiang'i au wamuunge Kalonzo au wamuunge Eugene Wamalwa au wamuunge George Natembeya. Na nielewa mpenzi mtazamaji, ishara kwamba Moses Kuria ameweza kufungia nje wazo lake Rigathi Gachagua kuweza kugombea kiti cha urais, kwa sababu Juzi Gachagua aliweza kusema kwamba he is qualified as long as Supreme Court ijaweza kumzuia. He is qualified to contest for the presidency. Lakini Moses Kuria amesema kwamba Mlima Kenya haitakuwa na mgombea wa kiti cha urais wala mgombea mwenza, lakini wataamua wamuunge Matiang'i au wamuunge Kalonzo au wamuunge Natembeya au wamuunge Eugene Wamalwa au kiongozi yeyote. Kiongozi mwingine mwenye ameweza kukemea madai hayo ya hawa viongozi wawili Kindiki pamoja na Ichung'wah kwamba eneo la Mlima Kenya ama eneo la Kiambu liweze kujitenga kutoka kwa map ya Mlima Kenya ni seneta wa kaunti ya Kiambu Karungo wa Thang'wa. Karungo wa Thang'wa yeye ameweza kusema kwamba hii ni njia moja William Ruto anataka kutumia mbinu ya gawa tawala, gawanya tawala, yani divide and rule. Hii ni njia moja ambayo William Ruto anataka kutumia gawanya tawala, yani divide and rule, lakini akasema kwamba eneo hilo lita remain united, yani litasalia likiwa limeshikana kama spaku. Najua watu ambao wamesalia pamoja ni watu ambao wamesalia kama spaku. So Karungo wa Thang'wa yeye amesema kwamba hamna siku ambayo watatengana, bado Kiambu itasalia ndani ya mlima, na akakemea maneno hayo ya Ichung'wah pamoja na nani na Kindiki. Aliweza kusema kwamba after failing to split Mount Kenya into East and West, Ruto has now hatched a fresh scheme with his maid to isolate Kiambu County from the rest of the mountain. This is nothing but divide and rule. The mountain is watching, united and not for sale. Nasikia? Huyo ni Karungo wa Thang'wa ambaye ameweza kukemea kitendo hicho na kuweza kuwaita wale ambao wanapendekeza maneno kama hayo kuwa ni vibaraka vya William Ruto ambao wanataka kupitisha ajenda za William Ruto za kutaka kugawanyana eneo la Mlima Kenya lisije likazungumza kwa sauti moja ifikapo 2027, kwa sababu mlima nayo iko na kura nyingi. William Ruto amegundua kwamba hataweza kupata kura kutoka pale, so akaanzisha mbinu ya kudivide Mount Kenya East and West, haikufaulu. Sasa ameweza kukuja na mengine akieleza kwamba anataka Kiambu iweze kujisimamia kwa sababu iko na kura zaidi ya milioni 2.8, ndiposa aweze kuidanganya wampigie kura, kama haya maeneo mengine yamemkataa. Lakini viongozi wamesema kwamba mlima itasalia united na watazungumza kwa sauti moja na hawataweza kuuzwa wala kutengwa tena. Kiongozi wa tatu mwenye ameweza kukemea hicho kitendo ni Githunguri MP ambaye anaitwa Gathoni wa Muchomba kutoka eneo la Kiambu. Unaelewa hao viongozi wote ambao wamekemea hayo mambo ni kutoka Kiambu. Najua Moses Kuria ni kutoka Kiambu. Haya, tukuje Karungo wa Thang'wa ni kutoka Kiambu. Haya, mwingine ni Gathoni wa Muchomba ni kutoka Kiambu. Githunguri. Na yeye ameweza kujiunga na viongozi wengine kukemea tendo hilo la kutaka kuweza kutenga Kiambu kutoka kwa mlima wa Kenya. Huyu mbunge ambaye ni Gathoni wa Muchomba ameweza kutilia shaka na kuuliza hivi, wale wabunge kutoka kaunti ya Kiambu ambao walikuwa State House na William Ruto siku ya Jumatano tarehe 27 Agasti 2025, kipindi ambapo William Ruto alikuwa anapatana na wananchi ambao waliweza kupandisha magari kutoka Kiambu wakaenda Nairobi kwenda kupatana na rais, lakini walipoweza kurudi wakaanza kuimba one term. Mbona hawakufocus kuweza kumwambia Rais Ruto tunataka maendeleo haya, tunataka maendeleo haya? Wakaenda kumwambia William Ruto eti kwamba sasa ondoa Kiambu kutoka Mlima Kenya. Yaani aliweza kuuliza hawa wabunge wako na akili kweli? Yaani badala ya kumwambia Rais Ruto tunataka maendeleo, wao wanaenda kumwambia eti kwamba Agawanyane mlima, agawanyane Kiambu, aiondoe kutoka kwa Mlima Kenya, Kiambu iweze kujisimamia. Gathoni aliweza kusema hivi, so our biggest problem in Kiambu County is being a Mount Kenya County. So all they were telling the president is that our roads are all done, hospitals completed, aggregation center completed, coffee, milk and tea farmers are happy, and all left is the business of separating us from other Mount Kenya regions. Akauliza vizuri yaani inamaanisha hivi, tatizo kubwa la Kiambu ni kuwa ndani ya mlima. Huyo ni nani ambaye anauliza hivyo? Ni Gathoni Wamuchomba. Anauliza, kwani tatizo kubwa la kaunti ya Kiambu ama tatizo ambalo linakumba kaunti ya Kiambu ni kukua ndani ya mlima Kenya? Akaweza kuuliza hivi, does it mean barabara zote za Kiambu zimeisha? Does it mean hospitali zote ambazo ziko ndani ya Kiambu zimeundwa zimeisha? Akaweza kuuliza tena vizuri hivi, wakulima wa maziwa, wafugaji wa ng'ombe na wakulima wa kahawa na wengine, hiyo ni kumaanisha wao wametosheka na kile ambacho wanapata, hawawezi wakatetewa State House wakaenda kumwambia William Ruto aweze kuondoa eneo la mlima ama aweze kuondoa kaunti ya Kiambu kutoka eneo la mlima Kenya. Akasema kwamba viongozi hawa hawana akili. Madam Gathoni Wamuchomba akaendelea kusema kwamba viongozi hao ambao walikuwa wanasema maneno hayo eti kwamba waweze kuondoa Kiambu County kutoka mlima Kenya, wote wamekataliwa eneo la mlima Kenya, wote wamekataliwa na wapiga kura. They are political rejects who cannot hold political rallies in Kiambu. Yani ni viongozi ambao hawawezi wakafanya mkutano wote wa kisiasa eneo la mlima au eneo la Kiambu. Ndio maana wanataka kuweza kugawanyana eneo la Kiambu na kuweza kuliondoa upande wa Kiambu ama eneo la Kiambu waweze kuondoa mlima Kenya. Gathoni aliweza kulaumu kikosi hicho kwa kutaka kuweza kuseparate Kiambu kutoka kwa maeneo ama kutoka kwa eneo la mlima Kenya, kwa kile ambacho aliweza kusema ni baada ya mbinu ya Rais Ruto kutaka kugawanyana mlima Kenya ikuwe na pande mbili ya mlima Kenya East na West kuweza kufeli. So akaeleza hivi, these leaders depleted their political ideas and have lost touch with their voters. They can't hold rallies in their own backyards. They can only ferry paid up masses to scheduled places to try and resuscitate their politics. Unasikia? Akawaeleza kwamba nyinyi ni watu ambao mmekataliwa. Kuna kitu ambacho mnatuambia kwamba tuweze kujitenga kutoka kwa wengine ambao ni wa mlima. Nyinyi ajenda yenu ni kuweka wananchi kwa gari, mwapeleke State House, mupewe handouts. So unaona almost 90% ya viongozi wa mlima Kenya wamekataa mambo ya Kindiki pamoja naye mtu ambaye anaitwa Kimani Ichungwah kutaka kuondoa Kiambu kutoka eneo la mlima Kenya. Sijui wazo lako ni lipi? Na wewe unaweza ukatoa wazo lako. What can you tell Kindiki and Kimani Ichungwah? See you in the next video. God bless you. God bless Kenya. Remember to subscribe.